ETDCO ni mkandarasi, ingawa ni kampuni tanzu ya TANESCO, lakini mkandarasi daraja ya kwanza, na tumeanza kazi kufanya rasmi kama wakandarasi toka 2018. Lakini katika kufanya kazi kwetu tumefanya kazi nyingi za kimkakati na nyingine zinahusu serikali moja kwa moja, lakini kuna kazi ambazo naweza nikarejea ambazo zinaweza nikanipa kiburi na kuthubutu kwamba ETDCO tumepata mafanikio makubwa. Moja ya mradi wa kwanza kabisa ambao ETDCO imefanya ni kupeleka umeme kwenye mkoa wa Lindi, kuweka kwenye semi grid. Ulikuwa unatumia majenereta ya mafuta magafi, lakini sasa hivi unatumia umeme kutokana na gesi. ETDCO ndio tulijenga ule mradi kutoka Mtwara mpaka sehemu za Mahumbika ambayo iko karibu na mji wa Lindi. Kwa sasa hivi Lindi imeondokana na adha kabisa ya majenereta, umeme ni bora, hata uwekezaji umeongezeka sasa hivi kwenye mkoa wa Lindi. Hata ukiangalia na huduma zingine za kijamii zimeongezeka kwa kiasi kikubwa, na mategemeo yetu ni kwamba hata hii nia ya serikali ya kuanzisha viwanda, kama mnavyosikia kuna viwanda vya mbolea, vyote utakuta vinaelekea sasa upande ule, kwa sababu tayari kuna vyanzo vya nishati. Lakini tuna mradi mwingine mkubwa ambao ETDCO tunajivunia ni pamoja na kuiwezesha serikali kuweza kutekeleza mradi wake wa kimkakati wa bwawa la Mwalimu la kule Stigla. Tumefanyaje ETDCO? ETDCO tumejenga laini mbili za kuwawezesha wakandarasi kufanya kazi pale kwa wepesi na kwa unafuu. Tumejenga laini ya kilomita 54 kutoka Morogoro mpaka Kituoni pale kwenye mradi, lakini baadaye mwaka jana tumekamilisha mradi wa kutokea Gongo la Mboto kilomita 254 mpaka pale Kituoni, 255 mpaka pale Kituoni kwenye mradi. Kwa hii imechangia kwa kiasi gani? Imechangia moja, kuiepusha serikali kuendelea kupeleka mafuta ghafi kwa ajili ya kutengeneza umeme ili mkandarasi apate umeme wa uhakika. Kwa sasa hivi mkandarasi anatumia umeme wa gridi moja kwa moja. Na katika vitu ambavyo vimechangia mradi usikwame ni uwepo wa umeme wa uhakika. Kwa tunajivunia kwamba ETDCO imetoa mchango wake na mradi unaendelea vizuri kama mnavyojua waandishi wa habari, sasa hizi uko juu ya 80% huko. Lakini tuna mradi mwingine ambao ETDCO mchango wetu hauwezi kusahaulika. Tulikuwa na mkoa wa Kigoma ambao kwa kiasi kikubwa hauna umeme wa grid. Lakini ilipofika mwezi wa 9 mwaka jana, ETDCO ilikamilisha mradi wa kilomita 44 kutoka Nyakanazi kwenda mpaka kwenye mji wa wilaya ya Kakonko, ambao kufika kwa umeme pale kulisababisha sasa majenereta ambayo yalikuwa yanatumika Kasulu na Kibondo yazime, kwa sababu sasa iliweza kuunganishwa kule. Lakini pia kutokana na mradi huo huo tulijenga kipande kingine cha kwenda upande wa Ngara na Biharamulo, ambako nako tuliweza kufanya majenereta ya Biharamulo lakini pamoja na mji wa Ngara kuweza kuzimwa yale ambayo yalikuwa yanatumia mafuta ghafi. Kwa sasa hivi TANESCO inapata hela, lakini vile vile serikali inaokoa fedha ya kigeni. TANESCO inapata hela kutokana na kwamba haitumii tena umeme wa mafuta ghafi, na umeme wake unapozalishwa unakuwa na uhakika zaidi, kwa hata wateja wanaongezeka, mpaka sasa wateja wanaongezeka. Lakini vile vile serikali inaokoa pesa ya kigeni kutokana na yale mafuta. Hatuzalishi mafuta, yote yanatoka nje. Sasa kama tumesimamisha majenereta takribani 4 kwa TANESCO tu, kwa pale Kigoma, Kasulu hapa, karibu kila mwezi walikuwa wanatumia zaidi ya bilioni 2 ambao tunaweza kusema zimeokolewa. Kwa hali hiyo mchango wa ETDCO ni mkubwa, lakini pia sasa hivi tuko kwenye mradi wa kimkakati mwingine wa kuiokoa serikali kwenye matumizi, kwenye mradi wa kwenye mgodi wake wa dhahabu pale Stamigold, ambapo napo tuko kwenye hatua za mwisho wa kusimika sasa mtambo wa kushusha umeme ili Stamigold waanze kutumia umeme wa gridi baada ya kutumia umeme unaotokana na mafuta ghafi. Mpaka sasa tumetekeleza miradi karibu 89 mbali mbali. Malengo yetu ni kutaka kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu kwa soko la ndani na kwa kazi za ndani tunaweza kusema sasa tumepata kujiamini zaidi, na tunataka tutimize lengo la kuanzisha kwa ETDCO, ingawaje ikiwa ni pamoja na kutengeneza faida, lakini kuipatia serikali pesa hata ikiwezekana kutoka nje, kwa maana kwamba fedha ya kigeni. Kwa lengo linalokuja sasa hivi la ETDCO Ni kwanza kutafuta na kwanza kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Zayana Manento, ni afisa rasilimali watu wa ETDCO. Kwanza kabisa nipende kushukuru management yetu ya ETDCO kwa kutambua mchango wa mwanamke katika jamii. Nipende kutambua mchango wa wanawake wenzangu kwa ushirikiano wao kwa ujumla, kwamba katika kuidhimisha siku ya wanawake duniani, sisi kama wanawake tutashiriki kijamii katika kupeleka mahitaji mbalimbali katika gereza la Segerea. Lakini pia kwa kutambua uwepo wa management na kutusapoti katika hili, tunashukuru kwa sababu wameweza kutusapoti. Kwa mara ya kwanza mwaka jana tuliweza kwenda katika hospitali za Muhimbili kushiriki kijamii, lakini pia kama kuidhinisha siku ya wanawake duniani. Lakini kwa mara nyingine tena haijasita, imekuwa pamoja na sisi katika kuhakikisha tunakamilisha na kufanikisha sikukuu ya wanawake kwa kupeleka mahitaji mbalimbali katika gereza la wanawake Ukonga.